Virus ya COVID-19 au corona haina maguu iweze kuondoka China ifike nchi za Kiarabu, ifike Europe, ifike Amerika, ifike Afrika. Leo katika nchi yetu ya Kenya imekuwa ni babaiko, imeingia katika counties kadhaa. Hii virus haina maguu ya kukata maelfu ya kilometers yote haya iweze kuingia huku. Maguu ya maradhi kama haya ni sisi wanadamu, sisi tusosikia, sisi ambao kwamba hatutaki kufata maelekezo tunayopawa. Ndio leo tumefika katika hali hii ya kuwapelekea hatari wazee wetu, ulama wetu, baraka zetu. Tumeambiwa mara ngapi wazee na watoto ni watu wenye kuathirika kwa haraka. Bila ya shaka wazee wetu kama hawa hawakutoka majumbani mwao kwenda kuchukua virus kama hii. Ni watu walikwenda majumbani mwao wakawapelekea virus kama hii, na ni watu hao hao kesho watakuwa mstari wa mbele kwenye kulia na kuhudhuria matanga na kuieneza virus kama hii. Tuwe chonjo na mambo kama haya. Tunapopatiwa maelekezo yatakikaniwa tutie fahamu na tuelewe. Masikitiko yapo, huzuni ipo, lakini kuna na watu wasokujali. Kuna watu hawajali, la ulama wala watu wa kawaida. Ndugu zangu Waislamu, hii hali ikiwa sisi hatutokuwa na kujidhibiti katika nidhamu zilotangulia kuelezwa na Uislamu kabla hata ya serikali na watu wa afya, twenda mahali hatari. Ikiwa sisi hivi sasa twalia, twalalamika, kuna juma kadhaa tumeshindwa kuswali, tumeshindwa kufika misikitini, twalia Ramadhani yaja, tarawehe tutaiswali namna gani? Misikiti imefungwa. Kufuturu na kheri zilokuwa zikigawanyika na zikitawa.